Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, mechi ya Yanga na Ihefu ni mechi ambayo ilipewa jina la mechi ya kisasi, usiku wa kisasi, lakini ni mechi ambayo huenda Yanga wasingeibuka na pointi 3, wangeibuka na pointi 1, lakini ndo hivyo tena, makosa ya golikipa wa Ihefu, makosa ya kizembe yalitosha kuwapa nafasi Yanga kuiadhibu Ihefu kupitia kwa striker wao mashuhuri sana, machachari sana, mzee wa kuyachana manyavu, anaitwa Fiston Kalala Mayele. Lakini wengi wameisifu sana Ihefu kwani walikuwa very compact katika upande wa midfield kurudi mpaka kwenye backline. Hivyo imetosha kwamba watu wengi wamesema kwamba Ihefu ni timu bora. Lakini hata Yanga wenyewe inaonekana wamekubali, kwani meneja wa kitengo cha digital Privaldinho yeye kwenye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti akisema moja kati ya timu ambazo zimetusumbua msimu huu ni Ihefu, wana timu imara na ngumu. Mwalimu Katwila amefanyia kazi nzuri sana so far pamoja na uwekezaji wao. By the way, ili uwe bingwa lazima upate alama kwenye ugly games. Privaldinho yeye anasisitiza kwamba ili uwe bingwa lazima upate alama kwenye ugly games. Kwa hivyo anakiri kwamba huenda Yanga hawakucheza vizuri, lakini ndo hivyo, ili uwe bingwa hata zile mechi ambazo unacheza vibaya basi unapata matokeo. Tuambie kwenye uwanja wa maoni hapo chini matokeo haya umeyapokeaje, lakini pia kauli hii ya Privaldinho wewe umeipokeaje? Yeye amekiri kwamba kupitia hii ugly games, kwa maana ya game ambayo ilikuwa ni mbovu, wao wamepata matokeo. Mchezo huo wewe uliuonaje? Tuambie kwenye uwanja wa maoni hapo chini, tuende sawa. Lakini nikusihi tu usisahau kusubscribe na kulike video hii ili utoe support kwa Malecom. Sisi hapa nyumbani kwetu ni kama nyumbani kwako. Kwa heri kwa sasa, tupo kwa ajili yako mpaka wakati mwingine. Bye bye. Kupitia hii ugly games, kwa maana ya game ambayo ilikuwa ni mbovu, wao wamepata matokeo. Mchezo huo wewe uliuonaje? Tuambie kwenye uwanja wa maoni hapo chini, tuende sawa. Lakini nikusihi tu usisahau kusubscribe na kulike video hii ili utoe support kwa Malecom. Sisi hapa nyumbani kwetu ni kama nyumbani kwako. Kwa heri kwa sasa, tupo kwa ajili yako mpaka wakati mwingine. Bye bye. Kwa heri kwa sasa, tupo kwa ajili yako mpaka wakati mwingine. Bye bye.